Yes, karibu mwanamichezo. Ni baada ya mashindano ya AFCON kutamatika kule nchini Ivory Coast na bingwa akiwa ni best loser Ivory Coast wenyewe. Wenyeji wameamua kulibakisha kombe lao nyumbani, lakini mshindi wa pili ni Nigeria, mshindi wa tatu aliyeshika nafasi ya tatu ni South Africa, nafasi ya nne yupo Congo ambao walipoteza mchezo wa mshindi wa tatu wakati wakiwania dhidi ya South Africa. Sasa kwenye mashindano hayo, kumbuka ya kwamba Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa kwenye kikosi cha Congo DR kilichokuwa kinawania kwenda kushika nafasi ya tatu kwenye AFCON 2023 kule nchini Ivory Coast. Baada ya hizo tournament kumalizika, Fiston Mayele ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema ya kwamba chuki ya nini? Mimi sio Mtanzania bana, au nilikosea kucheza timu za Tanzania nini? Baada ya hapo comment zikawa ni nyingi sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Fiston Kalala Mayele, huku mashabiki wakimuuliza kwani imekuwa vipi? We ni mwenzetu na always tunajisikia kwamba wewe hapa Tanzania ni nyumbani na uko moyoni na daima utakuwa moyoni mwetu. Ni baadhi ya shabiki ambaye aliamua kumpa moyo Fiston Kalala Mayele, lakini alichokijibu Fiston Mayele pale kitakushangaza. Alimwambia, sasa mbona mnatuma meseji mbaya? Kwa nini? Kwani mimi nimewakosea nini? Huku moja ya shabiki moja akajitokeza akamwambia Fiston Kalala Mayele kwamba hao wanaokutumia meseji za matusi, kumbuka ya kwamba ni mashabiki wa Simba, sio mashabiki wa Young Africa. Lakini Fiston Mayele hakutaka kuficha chochote, akafunguka na kumwambia ya kwamba nawajua vizuri bana, sio mashabiki wa Simba ila ni mashabiki wa Young Africa, na ni kwa nini mnanitukana na kati nimewafanyia kazi iliyotukuka wakati nipo hapo Tanzania. Wakati nipo Tanzania. Baada ya kuondoka Mayele kwenda Pyramid, mashabiki wa Young Africa waliamini kwamba bado Fiston Mayele ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza akarejea wakati wowote kwenye kikosi cha Young Africa pale ambapo ataona kwamba mambo sio mazuri, na mashabiki wa Young Africa walikuwa wamemfungulia milango ya kurejea. Sasa pia Haji Sunday Manara akashuka kwenye ukurasa wa Instagram wa Fiston Kalala Mayele akasema, my brother please futa hii, sio nzuri hata kidogo. Manara akamwambia Mayele kwamba afute hii posti, sio nzuri hata kidogo. Lakini pia Fiston Mayele alichomjibu Haji Manara utashangaa. Mayele akamwambia Haji Manara kwamba naacha sababu napokea meseji na viongozi tena, sio vizuri. Mimi nilikuja kutafuta kazi Tanzania kama mtu yeyote anaenda kutafuta, lakini nimechoka mpaka nimeposti jua Bugatti, na mimi ni binadamu na siwezi kuishi maisha kinafiki. Mwache maisha yangu nitafute pesa, nimechoka na majini wallahi. Hapa ni kwamba Fiston anamaanisha kwamba kuna viongozi na mashabiki wa Young Africa wanamtumia majini huko aliko kwenye klabu yake mpya ya Pyramid ya nchini Misri kwa sasa. Anasema naacha sababu napokea meseji na viongozi, tena ni viongozi wakubwa. Nilikuja kutafuta maisha kama kazi Tanzania, kama mtu yeyote anaenda kutafuta, lakini nimechoka mpaka nimeposti Bugatti. Jua na mimi ni binadamu na siwezi kuishi kinafiki. Mwache maisha yangu nitafute pesa, nimechoka na majini wallahi. Hii ni miongoni mwa meseji ambayo imevuta hisia za watazamaji wengi na wapenzi na mashabiki wa Fiston Kalala Mayele kwamba kama amefika kwenye swala la majini, ina maana kuna watu wamemtumia majini huko aliko Pyramid na kwenye timu ya taifa, ikiwa tayari tournament zimemalizika kule nchini Ivory Coast. Hans Laffer, mchambuzi wa soka Tanzania, alikomenti kwa Fiston Kalala Mayele kwa kuweka emoji za kucheka. Yaani ni kitu ambacho kimesikitisha kwa kweli. Sijui chanzo ni nini, ila Fiston Kalala Mayele anapaswa kuweka wazi ni nini ambacho kinaendelea. Lakini Youngs Forever ambao ni tawi la Young Africa wanasema, mwanetu, naona sasa unaanza kuwa chizi. Umejuaje mambo ya majini kama hujishughulishi nayo? Hawa ni Youngs Forever, tunafahamu hawa ni mashabiki wa Young Africa. Lakini pia Ikram akamwambia, kamkubwa achana nao, binadamu walivyo ni warahisi kusahau ulivyopambana kwa ajili yao katika kipindi muhimu. Salm, shabiki wa Young Africa, akasema, acha ujinga na upumbavu wewe, sio kila unachosikia lazima ujibizane. Kwani ungekaa kimya ungepungukiwa nini? Hiyo TZ unayoidharau wewe ndiyo sasa hivi iliyokupa umaarufu tena. Leo ndo nimeamini Wakongo sio watu wazuri hata kidogo, na ndo maana kila siku uko mapigano hayaishi. Ni washenzi mno, na kwetu usije tena Tanzania mjinga.
Piramidi wakikuacha utafute timu huko huko, hakuna huku tusikuone. Umeona sasa hivi huongelewi, unatafuta kiki mshenzi, na nimekuchukia mbwa mkubwa wewe. Huyo ni Salmu akimchana Fiston Kalala Mayele baada ya kuambiwa na Manara afute posti, na akagomba kufuta posti na akasema waache maisha yake, kwa nini unamtumia majini? Lakini pia Isaac Azmiri akasema pole mzee wa mitetemo, wao wana kinyongo tu, toka wameondoka hawajapata striker kama wewe, ndio maana wanaishi kukufanyia hayo yote. Besa Charles akamwambia wasamehe kaka yangu, sisi tulio wengi bado tunakupenda na tunaendelea kukuombea mafanikio, tusamehe tulipokosea, kwa sababu haya ni maisha tu na hiyo ni kawaida kwa Watanzania. Ukipita kwenye comment pia unakutana na comment ya Mr. Mwanya akimpa pole Fiston Kalala Mayele, anasema pole sana bro. Lakini wengine wakasema, Amina akamwambia tatizo mdomo na kujiona kama Tanzania hii haukuwahi kupita mchezaji kama wewe, wakati hufiki hata nusu ya Mrisho Ngassa ambaye alikuwa ni mchezaji wa taifa Tanzania. Na pia Official Kevo akamwambia ila Mayele unapenda sana mitandao, huwai sisi tunajua wewe ni Mtanzania, hayo mengine utajua mwenyewe. Beno akamwambia kumekucha striker la Instagram, wenzako wako bize na medali, wewe upa tu kupiga umbea mtandaoni. Official Kevo akaendelea kumwambia kwamba mchezaji mwenyewe sasa mtunza vifaa national team. Kumbuka kwamba kwenye kikosi cha Congo DR alikuwa anaanzia sana sabu. Kama humkubali Fiston Kalala Mayele, like hapa. Subius akasema kwa hiyo usiambiwe kama umejamba. Bado Official Kevo kukasirishwa na Fiston Mayele akaendelea kumwambia usituchoshe bana, hata hao followers tumekupa sisi, ulikuja Bongo na 5K followers alafu nao unaleta shombo za kijinga. Kwenda mshamba wa video wewe, ungekaa kimya ungekufa au komo limekuwasha nini? Leo nimekuvua vyeo wanayanga tu unfollow, hichi kirusi kinatupa malalamiko. Hewa Mswahili ndo maana Misri pana kushinda. Huyu ni Official Kevo TZ akihamasisha mashabiki wa Young Africa kumunfollow Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa ana followers zaidi ya milioni, ikiwa wao wanadai ndio wamempa huo umaarufu, lakini kwa sasa analeta dharau. Monifri Mayele. Kwa hiyo bwana, hicho ndicho ambacho kimejiri baada ya Fiston Mayele kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba mashabiki wa Young Africa wanapaswa kumwacha kwa sababu wanakuwa wakimtumia meseji za matusi, lakini pia ameenda mbali zaidi kumwambia Manara kwamba still bado anamtumia majini, kwa hiyo wamwache na maisha yake ili aweze kutafuta maisha. Hiki alichokisema Fiston Kalala Mayele hakika kinafikirisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hawakutarajia kukiona mashabiki wa Young Africa ambao wanaamini Fiston Kalala Mayele ni miongoni mwa wachezaji wa Young Africa ambao wameishi kwenye mafanikio ya klabu ambayo walikuwa wanatamani siku moja kuja kumuona tena wakimpa nafasi na kurejea kwenye kikosi cha Young Africa. Je, kwa hiki ambacho kimejitokeza, unaiona nafasi ya Fiston Kalala Mayele akirejea tena Young Africa? Na kama atarejea, vipi watampokea kwa mikono miwili? Kama leo hii anawaambia wanamtumia majini na anawasa kabisa kwamba wamwache na maisha yake. Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.